دورهم سكنى، سرورهم لقياها، حياتهم قرآن.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo duniani. Daqiqa maa alquran, tuishi na dakika moja na Qurani tukufu. Leo tutachukua sura ya 4 An-Nisa, aya nambari na 10. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa makemeo. Allah subhanahu wa ta'ala anawatahadharisha, anatuhabarisha mwisho wa wale wanaopenda kula mali za mayatima. Anatuambia, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, hakika wale ambao wanaokula mali ya mayatima kwa dhulma, kwa ulaghai, kwa udanganyifu, kwa utapeli, kwa dhulma, kwa uonevu. Sikiliza malipo yao. Innama yakuluna fi butunihim nara, hakika hakuna wanachokula katika matumbo yao ila ni moto tu. Naam, mamilioni mbalimbali, pesa chungu nzima zilizo mbalimbali ulizoingiza kwa jina la mayatima, kwa mgongo wa mayatima na kwa kisingizio cha mayatima, kisha ukazihifadhi na kuzila katika tumbo lako. Allah anasema hakika wa hakuna wanachokula katika matumbo yao ila moto. Kisha akasema wasayaslawna sa'ira, na akhera wataingizwa katika moto wa Allah. Ujumbe kwa wale wanaopenda kula mali ya mayatima kwa kusingizia wana mayatima majumbani, kwa kusingizia wana mayatima wanawategemea, kumbe ni uongo mtupu, kumbe ni uzushi mtupu, kumbe ni utapeli mtupu. Pesa hizo, mali hizo zitakutoka puani siku ya Kiyama. Na Allah anasema hakuna mnachokula katika matumbo yenu ila moto, na akhera moto unawasubiri. Message sent. Wassalamu alaikum.
صدورهم سكنى، سرورهم لقياها، حياتهم قرآن.